Habari na karibu Afya Mtandaoni. Ni Dr. Temu hapa. Leo tunaendelea ile somo letu la sexual dysfunction in men. Kama mnakumbuka, tulianza na ugonjwa maarufu namba 1 ambao ni erectile dysfunction, kushindwa kusimamisha na kudumisha kule kusimamisha mpaka umwingie mwanamke na muweze kutimiza ile tendo mpaka wote mridhike. Leo tunaongea tatizo maarufu sana ambayo ni premature ejaculation, manake kuwahi kumwaga. Watu wanasema na nikiingia tu sichelewi namwaga mapema sana. Okay? Na hapa siongei kupiga goli moja, nasema kuwahi kumwaga. Okay? Sawa. Sasa kuna shida ya hii tatizo linawa affect wanaume wengi, lakini wanaume wengi hatuna msuli ule wa kumwambia mtu. Hata madaktari zingine hatuwezi yaani tuna siri sana, tunaficha kwa sababu tuna hofu ya nini? Kwa kusemwa na kusimangwa kwamba wewe huwezi ama nini. Kwa hiyo ni siri. Na shida nyingine ni kwamba kuna taarifa nyingi sana kwenye mtandao ambazo huwezi kujua ni sahihi ama sio sahihi. Inabidi uwe makini sana. Okay? Kwa sababu unasema kuna you cannot know the real truth, you cannot differentiate the truth or scientific truth with myths. Myths ni kama kasumba, watu wanazusha tu hivi na hivi, lakini hazina uchambuzi wote wa kisayansi vile. Okay? Sasa nianze na tafsiri. Tafsiri ziko premature ejaculation za aina mbili. Kuna lifelong na acquired. Lifelong ni ile ambayo mtu amezaliwa hivyo, maanake tangia ile tendo lake la kwanza ameanza kushiriki na mwanamke ana hilo tatizo. Sasa hapo wametumia muda, wamesema kwamba kama wewe tangia kumwingia mwanamke mpaka kumwaga unachukua chini ya dakika 1, wewe una hiyo lifelong premature ejaculation. Sasa kuna hii ambayo acquired, umeipata baadaye, manake ulishafanyaga ukakuruka, ulikuwa uko sawa tu, baadaye ukaanza kupata hilo tatizo. Okay? Hii sasa wanasema ni approximate dakika 3 au pungufu ya dakika 3. Okay? Lakini kuna viambata vingine vya pembeni, yani maelezo mengine ya pembeni ambayo yana solidify hiyo hizi tafsiri. Moja ni kwamba hii hali inakutokea all or nearly all situation, yani manake kila wakati asilimia zaidi ya 90 ya wewe ukishiriki tendo wewe una hili tatizo la kuwahi kumwaga. Kwa hiyo yani sasa hapo wanasema sasa wewe una tatizo hilo. Na pia hii tatizo linakutia wasiwasi wewe mpaka linakuletea frustration, unakuwa bothered mpaka unaanza kuepuka kushiriki ngono kwa sababu ya hili tatizo. Kwa hapo una tatizo kabisa. Lakini kuna haya maelezo mawili hapa. Kuna hizi types mbili, variable type na subjective type. Variable type ni kwamba hii tatizo linatokea mara moja moja, situational. Sio kwamba kila wakati. Labda inatokea na mwenzi huyu lakini na mwenzi mwingine unaweza kufanya. Wanasema kuna visababishi kama vile stress, performance anxiety, una wasiwasi kwamba unaweza kumridhisha huyu mwenzi, ama kuna mambo ya kisaikolojia, au umepata siku hiyo erectile dysfunction, maana umeshindwa kusimamisha siku hiyo, okay, ikakuletea tatizo. Subjective type ni kwamba wewe kuna wanaume wanajihisi kwamba wana shida hii ingawa hawana hiyo shida. Kwa maana yake yule mwanaume yeye ile muda wake anaenda zaidi ya dakika 15 mpaka dakika 20. Lakini yeye anawaza kichwani mwake, mimi na tatizo hili. Na hili linatokea hasa wanaume ambao wanawaza kwamba wanapiga goli moja, kwa sababu jamii inasema unabidi upige magoli mengi. Mimi napiga magoli 7. Mwanamke mmoja goli 5. Kwa hiyo wewe lazima una shida hii. Mwanaume anaanza kujihisi kumbe ile goli moja linamridhisha mwanamke wake. Umenipata? Hata kama anapiga moja na kuondoka. No, lakini hata kama anapiga moja amridhishi, yeye hana premature ejaculation. Labda tu hana urijali tuite, yani kwamba hana urijali wa kuweza kufanya. Na niliongea kuhusu ile kitu inaitwa refractory period kama mnakumbuka huko nyuma. Okay? Sasa tuangalie visababishi. Kwa inasababishwa na nini? Sasa kwenye lifelong shida hapa ni kwamba kuna homoni inaitwa serotonin. Hii ndio homoni inayomfanya mwanaume haweze kusimamisha, yani ile sio kusimamisha, kile aweze kufanya kile kitendo cha kumwaga ile ejaculation, okay? Goli kupipizi, okay? Sasa hii ndio homoni inayohusika, serotonin. Sasa huyu ni kwamba serotonin anayo, lakini receptors, yani ile milango inayofunguliwa na hiyo homoni haiko sensitive, ni kama vile iko dull. Yaani fikiria, fungua mlango fulani, ni mlango, fungua ule mlango, lakini kufungua unahangaika sana mpaka umanuve ufanye nini, ndio shida iliyopo hapo. Okay? Sasa kwenye acquired hawa watu wana sababu, visababishi vimesababisha kule mbele walikuwa wana perform, lakini kuna sababu ambazo zimesababisha akafikia kuwa sasa ana perform either dakika 3 ama chini ya dakika 3. Okay, either wasiwasi wa kuperform, performance anxiety, kwamba ana wasiwasi kama atamrudisha yule mke, kuna mambo ya kisaikolojia, okay, mawazo kichwani, stress, okay, Za namna yote ile, shida za kimahusiano zinaweza kusababisha kutosimamisha imara, erectile dysfunction. Kama umeshindwa kusimamisha pia unaweza ukatend kumwaga haraka sana. Okay, maambukizi ya tezi dume, prostatitis, kama kuna maambukizi yote umekuwa unapata huko nyuma, ama mashida ya tezi dume. Maanake hata wanaume ambao wana tezi dume kubwa wana shida ya premature ejaculation ama wana shida ya erectile dysfunction, kwa sababu tezi inahusika sana kwenye tendo la ngono kwa mwanaume. Ni kiungo muhimu sana kwa sababu ina vitezi vingine vidogo pale vinavyozunguka, na mishipa ya fahamu yote inayokuja kwenye uume inapita kwanza kwenye tezi ndio inaenda kwenye uume. Kwa kukiwa na shida hapa, huyu mtu definitely anapata matatizo. Okay? Kuna sababu kama vile magonjwa kama kisukari, pressure ya kupanda, unene wa kupitiliza, kutofanya mazoezi, hauko active, inaweza kusababishia haya yote ukapata shida ya premature ejaculation. Okay? Sasa tuende kuangalia watu tunagunduaje hili tatizo kwamba mtu ana tatizo hili. Tunatumia historia, kwamba kupitia historia kumuuliza mhusika kwamba je, wewe unachukua muda gani tangia kumwingia mwanamke mpaka unakojoa? Kwa tunapima pale. Kwa zile dakika zinatuambia hapa, tunajua sasa kwamba huyu ana tatizo. Au je, tuna maswali ambayo tunamuuliza. Okay? Kuna maswali ambayo utaulizwa pale kliniki. Maswali ni kama haya. Moja nimeshaulizwa, unachukua dakika ngapi? Je, unapata wasiwasi, unakuwa bothered, unapata frustration kwa hii tatizo lako la kuchelewa linakutia wasiwasi? Ukiona mtu ana wasiwasi ujue ni tatizo. Kwa nini ana wasiwasi? Maana yake linatokea kila mara mpaka anaanza kuogopa sasa, ana avoid kushiriki tendo. Okay? Na hii tatizo lilikutokea mara ya kwanza kushiriki tendo au lilikutokea baada ya kushiriki tendo, ama ulishiriki baadaye kule ukaja kugundua una hii tatizo, lakini mwanzo ulikuwa una perform tu vizuri. Okay? Na hii tatizo linatokea kwa kila partner, yani kila mwenzi unayeshiriki naye, ama ukipata penzi jipya, mambo ni mazuri kabisa. Okay? Je, wewe una shida yote katika kusimamisha? Unasimamisha strong enough mpaka unaweza kumwingia mwenzi wako, au inakuwa legelege? Kwa sababu ikiwa legelege definitely utamwaga mapema. Okay? Je, una shida yote ya kumaintain erection? Maanake unasimamisha na unaweza kumaintain mpaka ukamwingia mwanamke na ukafanya shughuli yako mpaka confidently mpaka ukafikia. Je, unaweza kudelay ejaculation, kuchelewesha kumwaga? Unaweza kufanya hivyo ama wewe una uwezo huo? Okay? Je, wewe hili swala tatizo la kuwahi kumwaga limewakorofisha wewe na mwenzi wako? Linafanya mnakorofishana? Okay? Je, ulishawahi kupata tiba yoyote kuhusiana na hii tatizo? Yaani ushaenda hospitali ukapewa dawa ama ulishajaribu tiba yoyote? Okay? Je, wewe una magonjwa kama kisukari, presha ya kupanda, wewe ni mnene wa kupindukia, ama wewe ufanye mazoezi? Yaani nikisema mazoezi maana yake you are not active. Sio lazima mazoezi, unaweza unalima, unafanya hizo zinatumia nguvu zote. Kama mtu anafanya hizo kazi hazihitaji kwenda gym jamani. Sio eti kila mtu afanye mazoezi. Mtu anaweza kuwa mkulima, mbeba magunia kule, amebeba misuli, unamwambia akapige gym. Sio lazima. Okay? Sasa kuna vipimo vinafanyika kama vipimo vya damu, wanaangalia kama una homoni nyingine, tena serotonin inaitwa testosterone, ni homoni ya urijali. Kwa na yenyewe ikiwa chini inaweza kusababishia erectile dysfunction na ikaleta premature ejaculation. Kwa hiyo hiyo inafanyika. Okay? Kuangalia kama kuna tatizo hilo. Sasa kwenye tiba hapa nimesema kuna tiba pande mbili, tiba isiyotumia dawa na tiba inayotumia dawa. Okay? Sasa tiba isiyotumia dawa kuna physical fitness, manake wanakushauri tufanye mazoezi angalau dakika 30 kila siku, na mazoezi ambayo yanatusababisha tutoke jasho, yanasababisha tu pant kama vile wewe, yani ile mazoezi ambayo yanaongeza kasi ya mapigo ya moyo, kwa sababu unajua ile shughuli ile ukiwa unafanya kama unajua huwa tuna mapigo ya moyo yanapanda, si unajua? Sasa kama wewe moyo wako ni mdhaifu au hujauzoesha kupumzi, manake pia kule inaweza kawa ni shida. Okay? Haya, physical psychosexual therapy. Yaani manake hizi ni kama counseling za wenzi wawili waweze kuongelea ile swala, ama kumfanya kujenga nini mazingira ya mwanaume, kwa sababu nisema tunakuwa ni ugumu kusema ile tatizo, kujenga mazingira ili mwanaume aweze kufunguka na kuongea ile tatizo. Okay? Na pia kujenga mazingira ambayo yanaweza kumfanya mwanaume asiepuke kufanya tendo kwa sababu tu anaogopa kwamba atamwaga, ile hofu na nini na nini. Lakini pia hizi psychosexual therapy inaweza kuwa ikatumika hiyo na dawa pia kwa wakati mmoja. Okay? Maana unaweza kutumia zote mbili. Pia kuna nini behavioral therapy. Behavioral therapy maana yake ni mambo ambayo unaweza ukayafanya wewe. Kama mfano kuna kinaitwa start and stop technique. Okay? Au inaitwa aging technique.
Hii edging technique manake unachofanya una stimulate nyeti zako, either wewe na mwenzi wako au kwa kutumia kujichua masturbation, unaweza ukafanya hizo technique. Ukisha stimulate ukikaribia kumwaga pale, una stop, unaacha. Okay? Unaacha kwa sekunde 30 na unarudia mizunguko mara tatu mpaka mara 4. Au ukiwa unafanya na mwenzi wako, ukikaribia unamwambia acha, au unaacha ile kumsugua. Na wanasema saa nyingine mwanamke anaweza kafanya hivi vizuri, manake mwanamke akae juu, kwa sababu mwanamke anaweza kujua unakaribia kumwaga. Na pia kwa kujua anaweza akapunguza ile kasi ya kufanya, sababu anakuwa na control, sio wewe una control. Okay? Kwa anasimama ama anachomoa, mnaanza kufanya foreplay na nini na nini, mnapotezea mpaka tena mnarudi chini, mnaanza moja. Kwa sekunde 30 mnapumzika, mnarudia mizunguko mitatu mpaka minne. Okay? Ya pili ni squeeze method. Squeeze method manake una stimulate nyeti tena hivyo hivyo, either masturbation au kwa mwenzi. Ukifikia kukaribia, unachomoa, unafinya kichwa. Inawezekana mwenzako akakufanyia mwenzi wako au wewe ukafanya. Una squeeze ule kile kichwa mpaka uume unasinyaa, unarudi back to ground zero. Unaanza tena, unarudia, una practice hiyo. Pia kuna topical agents, manake vitu vya kupaka vinaweza vikatumika pia kwa kupaka uume, kama kuna spray ambazo zinatumia tekniki kama dawa za ganzi. Una spray kwenye uume, zinauzwa kwenye mafamasi, sitaki kutaja majina, lakini zinauzwa kwenye mafamasi. Sasa una spray uume unapata ganzi. Ukipata ganzi ule uume, maana yake utakufanya wewe usiwe stimulated kirahisi. Kwa hiyo utachelewa kumwaga. Lakini tuwe makini, ukispray uache kwanza ile ifanye kazi kabla hujamuingia mwenzako. Na leo umwambie mwenzako kwamba hapa tunabidi tuchelewe, ili ajue kwamba unatumia hii kitu. Ili sasa ukimuingia bado ikiwa haijakauka, inamaanisha utamletea ganzi yeye sasa. Manake wote shughuli itakayo isiwezekane kwa sababu hapati stimulation na yeye kule yani. Anashangaa mbona nimekuwa ganzi? Hey, ataanza kuona atakuwa uncomfortable na ile zoezi lisiweze kufanya kazi. Pia kuna dawa ambazo zinatolewa na mabingwa wa mikojo. Dawa ambazo za kwa ajili ya watu ambao wenye matatizo ya depression zinaweza kutumika na zinaonekana zinafanya kazi, lakini zina side effects. Kwa hiyo inabidi upewe chini ya uangalizi. Okay, ziko dawa ambazo zinaweza katokea zikatumiwa upande huo. Natumai umejifunza na umepatapata picha hapo. Kwa kama una shida, unaweza kuwa na maswali ama nini, unataka kuja kwa consultation, una karibu clarification na nini, unaweza kuniandikia hapo chini ama ukaniandikia kwenye WhatsApp yangu kwa kubofya hapo ama kunitumia kwenye namba yangu. Natumai umejifunza. Mpaka wasaa mwingine, ni Dr. Temu. Asante sana.